Maradhi ya HIV, uambiwe sasa utakuwa unajinunulia madawa ARVs, how accessible are they going to be? Is it going to be a business just like any other business ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi hapa nchini? Je, inabidi wakati sasa hivi sisi wa Kenya tuanze kujilinda sisi wenyewe? Ukipatikana na sasa hivi na ugonjwa wa HIV and AIDS, uanze kujisimamia mwenyewe na mapema, from testing, kupata madawa, pre and post. How is it going to be? Haya ni baadhi ya maswali ambayo Wakenya sasa hivi wanajiuliza.
Anita, nitakuregesha nyuma kidogo na umri wangu huu kama nyanya.
Nirudishe simu ambayo naweza nikakumbuka.
Wakati wa Kenyatta, hata wakati wa Moi, ulikuwa ukiingia hospitali zote hizi za Kenya, kila dawa imeandikwa Government of Kenya, GK.
Ha?
Ushanisikia?
GOK.
GOK, samahani. Hata Piriton iko na alama imeandikwa kwamba hii dawa inaenda kwa serikali ya Kenya, na walikuwa hawategemea Amerika wakati huo. Ushasikia? Serikali ilikuwa na wataalamu wake wenye kutengeza dawa na nyingine zikitoka sehemu mbalimbali kama msaada tu. Lakini kilichotumbua kitumbua kimeingia mtanga baada ya hawa kuingia na kuanza kutoa haya mambo mengine kutegemea wale. Sasa tuko pabaya. Tuko na mwarobaini hapa Kenya. Ile miarobaini kutengeza hospitali ama kampuni za kutengeza dawa, tuko na mwarobaini, tuko na aloe vera, tuko na itwaje ile miti ile mkipa. Mikipa tuko nayo hapa, ile miti ya waganga. Ikipata wataalamu wa KEMRI hawa, wataalamu wa kupima yale madawa, tutakuwa na vituo vyetu hapa. Lakini kwa hali hii, wallahi mtakuja nikumbuka, mtasema nyanya alisema tumetegemea sana Amerika mpaka neti kutengeza tutengenezi Kenya hii.
So is it high time tuanze kutumia our available resources kujitengezea madawa, kujitengezea vitu ambavyo tunastahili kuvifanya hapa hapa nchini?
Yes. Of course. Haki ya Mungu alai.
Do you have the capacity?
Tena tengezwe Kambala hapa.
I don't think if we don't have, I don't think we don't have capacity. The capacity is there. The question is, does the government have the will?
Capacity is there, but you never have pace.
Kuna tofauti kubwa kati ya capacity na will, ndugu yangu.
Pace. Shasikia?
Ni kama vile,
We don't have capacity. That's why tunaagiza madawa kutoka nje.
why don't we have the capacity to produce our own?
We can't produce our own medicine. We don't have the resources.
Who told you?
Ndio manake madawa yanaagizwa kutoka nje.
Ni tamaa za watu ndo anafanya dawa zitoke nje, lakini hapa
Tutaacha shughuli. We nyanya birukia.
wewe unajua process ya kutengeneza simiti ni kubwa zaidi kuliko dawa. Ama hujui?
Now,
Mbona tuko na mitambo mingapi ya simiti hapa?
napenda the numbers.
The numbers.
Hii hatua ya Donald Trump ambao nimefurahia sasa hivi tupo, kuna kesi mahakamani usiku wa kuamkia leo. Kuna kesi mahakamani kupinga baadhi ya hizi hatua ambazo Rais Donald Trump ameweza kuchukua pale Marekani. Kesi inasikilizwa, maamuzi yataweza kutolewa.
Ya kwanza.
However, shoka limekwisha shukishwa. Kenya miongoni mwa mataifa ambayo yanategemea pakubwa ufadhili wa Marekani katika mradi mzima wa USAID inapoteza zaidi ya bilioni 20 kutokana na hatua ya Trump katika sekta moja peke yake, sekta ya afya. Tunapozungumzia masala ya HIV, tunapozungumzia masala ya malaria, tunapozungumzia masala ya TB, baadhi ya magonjwa sugu, tunapozungumzia chanjo za watoto, tulikuwa tumeweka mkono namna hii, sio jana, sio juzi.
In total English say we are beggars. We are begging.
Tulikuwa tumewawapa, na sio Kenya peke yake.
We are begging.
Naomba tuweke hili sawa, sio Kenya peke yake, mataifa mengi barani Afrika. So we are just among other countries ambazo zimekuwa affected. Nilikuwa naangalia takwimu kuhusiana na usambazaji wa virusi vya HIV.
Hawezi pata a European country pale hata moja, kwa sababu wao wamekwisha piga hatua. Umeelewa? Wamekwisha piga hatua namna gani ya kuepuka, ni namna gani ya kukabiliana, ni namna gani ya kuzima. Kenya bado tuna hiyo capacity ya kufikia hapo, ndipo sasa hivi bado tunajaribu kuweza kuingiza kichwa tujue namna gani ya kuweza kuepuka, kukabiliana na kumaliza ama kukomesha.
Taka kumaliza virusi vya ukimwi, na huku kila siku mafungua mambo mapya. Watu wano piga na macho kweli, piga na sura huko kila mahali. Wazungu hawana mangwe babu. No mangwe in Ulaya. No way, you can't do that.
So, unataka kusema HIV inasambazwa kwenye mangwe?
Maeneo yenye kunywa pombe na mambo mengi, watu hufanya mambo mengi. Hata mabaa mengi watu hawajajiangalia babu. Wazungu hawana hayo. Hunwa nyumbani kwao wakaepuka vitu kama hivi. We are very far from far. Okay?
Thank you.
Sasa sisi ni lazima tuwe na kituo chetu cha kutengeneza dawa hapa Vipingo. Wale watu wenye kuchukua miti shamba kaleta ikafanywa research, we can do better than better. So, na tukapona bibi. Hakuna wasiwasi Anita, manake hapa Kenya kila kitu ni dawa. Kuna watu mpaka leo hajakwenda hospitali na waishi. Kuna watu hapa hapa Kilifi hajawahi kunywa hata dawa hospitali na yuko mzima, ana neno, akitembea kama tingatinga. Anatumia dawa gani? Za miti shamba.
So wewe unasema kwamba watu warudi kutumia miti shamba.
Ushawahi kuona Masai mwendazimu?
Wewe ushaipata mti ambao unatibu HIV wewe?
Ngoja, ushawahi kuona Masai mwendazimu katika maisha yako? Kuona tu Masai hey, barabarani.
Ni vile sijatembea Umasaini.
Hata ukaenda huwapati, maana kuna dawa zao wanakunwa za kusafisha ubongo. Wako nazo, bibi, wako nazo.
0114111000. Msikilizaji, sasa hivi serikali ikatishi kupeana dawa za HIV bure and AIDS bure, waziache kupeana. Ni Wakenya wangapi wanaweza manage kupata hizo dawa? Kujinunulia tu wenyewe, wajisimamie tu yani hivi. Ama wengi tutaishia tu kumalizika tu kuku. Are we going back to like step 1 or 0 baada ya kupiga hatua?
USAID The Truth Is project ilikuwa imesaidia Kenya pakubwa zaidi kukabiliana na hili zogo la usambazaji na maambukizi ya virusi vya HIV.
Okay.
Sijasema ugonjwa wa HIV, virusi vya HIV.
HIV.
Mwaka 2015 tulikuwa na takwimu ya zaidi ya watu milioni 1.7, 1.7 million ambayo walikuwa wamejipata kwenye bracket ya virusi hivi. 2015 kampeni wameweza namna gani hamasisho zimetolewa katika shule, wameingia mitaani, wamezungumza na watu. The number dropped as per 2022. Although bado ratio ipo juu as a country, tuko at 1.4 million, sawa, tuko namba 7 duniani mataifa yenye waathiriwa wengi wa virusi vya HIV. Tuko namba 7 duniani.
Toba ya Rabbi. Mola tunusuru, atuepushe na vijukuu na vizazi vyetu. Mungu atuweke mahali salama. Alhamdulillah rabbil alamin. Watatupambana na njaa kwanza. Mambo ya ukimwi haya. Continue babu, continue. I'm feeling very sad indeed. How?
You see the fact that serikali imepiga hatua kwamba the stigma is not there anymore.
Sio serikali, USAID
US through the government, bro. Si kwamba eti USAID walikuja tu
wao ndo wametoa ufadhili mzima.
which is okay, but through which government? Kwani wanakuja kwako wewe?
Africa governments. Hii pesa wangetoa wanapea serikali tap, tungekuwa pabaya.
But you see, wanapewa mwongozo, wanatumia data za mahospitali ili kupata wale wagonjwa.
Yes.
Sio kwamba eti USAID watakuja huku.
Na kuwatumikia.
Yes, so the government is involved in one way or the other. So now tumeambiwa kule msaada unakatishwa. Msaada ukikatishwa ama hata ipunguzwe kwa mfano. Kwa sababu si Marekani peke yake walikuwa wanatoa msaada. Kuna pia sehemu zingine msaada ulikuwa unatoka. But msaada mkubwa,
USAID specifically ni Marekani.
which is okay. What I'm saying is, sio kwamba tunapata msaada kutoka Marekani peke yake.
Thank you. Okay.
Okay? Sio Marekani peke yake. So hata kama utakuwepo ule msaada, hautakuwepo kama vile ulikuwa wakati USAID walikuwepo.
But the question is, mimi nataka tu kujua msikilizaji, leo hii akiambiwa zile dawa hatapata tena, anaanzia wapi? Tutapigana na school fees ama tutapigana na gonjwa? Kuna wale watu ambao walizaliwa tayari na huu ugonjwa, hakwenda kuupata. Kuna ule mtu aliupata kupitia damu, alipewa damu ambayo haikuwa inafaa, though cases ni kidogo sana, close to none. Kuna yule mtu ambaye labda wakati wa ajali alipata ajali na mtu alikuwa nao na walikuwa wamekatika wote wakaambukizana pale.
Kuna wale tauriwa na meno. Kuna watu wametauriwa na meno. Mtu anatairi na mdomo kama juzi kile kisa katokea huko sehemu za Ufunyula. Ushasikia? Tairi watoto kisu kimoja. Watoto karibu 7. Kuna wengine katika vibaya. Wakaona kisu pia hakina makali. Kaya umana meno. Ushasikia?
Maybe hii si story yako unatengeza.
Si ajaba hii. Angalia katika makavazi utaiona. Mzee ameshikwa yuko ndani.
So now kuna hizo cases. Now ask yourself, wanaanzia wapi? Kuna mtu hapa ametuma ujumbe mfupi akasema, tafadhali naomba ubane jina. Mimi nimeishi na hivi virusi kwa miaka 15. Hakuna siku nishawahi enda hospitali nikakosa dawa. Mimi leo nikienda hospitali kupimwa sina ukimwi. Virusi havionekani. Lakini ninao kwa sababu nimekuwa mwaminifu kwa kunywa dawa. Sasa hivi dawa zikipotea tunaanzia wapi? Mimi sina uwezo wa kununua hizo dawa na ugonjwa nilizaliwa nao.
Alafu wale pia ambao wapo wanaendelea kuchukua matibabu, ukisitisha tena uanze upya, kuna ile kitu tunaita body resistance. Umeelewa? Ukisitisha tena ndo uanze, unasema kwamba unaanza, ni kama unaanza kitu upya. Ile sehemu ambayo ile dawa ilikuwa imekufikisha basi inakosa na yeye na makali, na resistance inaweza kuwa formed kwenye mwili.
Kwanza Mungu naomba azidi kumjalia huyu alituma ujumbe huo. Mwenyezi Mungu atakupa nguvu na afya njema kila siku. Hata wakazibania dawa zao taishi kwa nguvu za Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin. Hatuombi kwamba ati wakataze kuleta dawa, lakini tayari amejieleza ya kwamba iwapo atakosa hizo dawa itakuwaje, na tayari akipimwa hana, lakini anazidi kutumia. Tunaomba serikali isimame katikati. Funda na msirikita, sisi nda msirikita unanifaa sana kwanza. Anita.
Wajua shida ni kwamba mzirikita sio dawa ya HIV. Tuelewane hapo.
Bani ni bibi mtu akana makopo matatu kwa siku. Kopo moja asubuhi, kopo moja mchana, kopo moja jioni, ongeza na skonzi mbili. Mwarobaini, piga kikombe kimoja cha mwarobaini asubuhi na skonzi mbili. Jioni piga lingine na tonge la sima. Alhamdulillah itakuwa sawa.
No, lakini it's high time tuangalie kama serikali itatusaidia namna gani, maanake sasa vitu jinsi vinavyokwenda naona mambo yatazidi kukua magumu zaidi. Msikilizaji, naomba tuzungumze tu sasa hivi. Unajua sijui kama watu ni kwamba wanaogopa kulizungumzia hili swala.
Hawaogopi kulizungumzia, lakini swali ni kwamba hii serikali yetu ikipewa nafasi inaweza tengeza kampuni ya kutengeza dawa. Basi hiyo tu. Manake inakuwa ngumu, nchi nyingine wanatengeneza, mbona kama wazungu wanaweza sisi hatuwezi? Kwa nini mai?
Kwa hivyo inawezekana.
Inawezekana bibi.
Wengine wamesema Hai, mambo vipi?
sana tena.
Mimi naitwa Kadzo, natoka
Mnyenzeni.
Mienzeni ni wapi?
Kuna Mnyenzeni na kuna Mianzini. Sasa toka wapi eh?
Okay, mimi sijui. Mianzeni.
Mianzeni.
Nasema hivi, kama serikali itashindwa kutoa hizi dawa, Wakenya watakuwa na ugumu sana wa kujinunulia hizi dawa, manake zitakuwa ghali mno.
Haya.
Haya. Mwingine anasema huyu ni Katana Chuba, natoka maeneo ya Ganze. Nasema itakuwa ni ngumu manake hatujui dawa zenyewe hata zinatoka wapi. Kliniki kama zitakuwa zipo wazi ama zitakuwa zinafungwa. 0114111000. Hello kwa asubuhi.
Ladha ya Pwani, Anita vipi?
Poa poa.
Naongea na Peter hapa.
Karibu sana Peter.
Salimie nyanya mwanzo hapo.
Nashukuru babu, nashukuru sana, Mungu anajalia sana.
Sasa cha kupatia mfano ulio hai, Anita.
Nipatie mfano huo.
Wewe ni mfugaji, mbuzi amezaa mtoto, mama mbuzi amekufa. Lazima utafute plan B ya huyo katoto kupata maziwa.
Yes.
Sasa kama Amerika wamegoma na mambo ya dawa, tuchukue mfano bana, huyo ni mfadhili amepotea. Lazima tufight. Kenya iko na pesa, sio eti Kenya ina pesa. So watu wanawekeza mpaka benki za nje huko, pesa ziko huko. Ni watu washikane na serikali inaweza, sio eti serikali ya Kenya haiwezi, ina pesa.
Ina pesa.
Ina pesa. Wamalize mambo ya corruption, watu washikane pamoja na wajue sasa wakae pamoja. Hii ni wakati wa kukaa pamoja, maana itakuwa ni aibu sana nchi kama Kenya. Kwa corruption inaongoza duniani, alafu inashindwa kujitegemea kwa dawa.
Ni ngumu sana.
Unapata? Ni ngumu, ni aibu sana.
Aibu sana.
Kwa hivyo ni hawa jamaa waache mambo yao mengi, waseme sasa tutafanyaje? Maana sasa tutaathirika sana.
Asante.
Tutaathirika sana kwa sababu na waganga watapata market sasa. Kwa hivyo tuache mchezo.
Watafaidika.
Watafaidika ni hii serikali ikae pamoja, iache mambo ya upinzani, mambo ya fulani, mambo ya fulani. Tutafanya nini? Maana sasa hii tulikuwa tukitegemea Amerika kwa dawa, kwa vitu vingi, sio dawa peke yake, vitu vingi. Kwa hivyo sasa ni wakae pamoja, washirikiane na waache nchi zao na watafute mbinu mbadala ya kusaidia Wakenya.
Asante.
Maana tuwachagua watusaidie. Sasa hivi wakati watuonyeshe kazi ile tuwapatia.
Asante.
Asante sana.
Sasa asante.
Ameongea jambo la
Wambua, saizi ndio wakati tujue kweli nanio viongozi wetu wana akili za kufikiria ama tulikuwa tunategemea tu kupata msaada kutoka USAID ama kutoka katika mashirika ya nje. Hello, kwa asubuhi.
Ladha ya Pwani.
Vipi?
Poa sana. Anita,
Nambe.
we have the capability.
We have the capability.
Yes, Kenya tunaweza tukatengeneza kiwanda cha dawa, lakini shida ni moja, Anita. Kenya viongozi wetu they value themselves, yaani wao wanajiona wao wenyewe, wana value tumbo zao. Hicho ndio kitu kikubwa kwao. Kenya pesa zipo za kufanya kila kitu, sasa tukajisimamia kivyetu kama Kenya, sisi kama Kenya. Iwapo tu serikali yetu itaangalia vizuri na isimame, ifikirie, iache kufikiria mifuko yao. Unajua kuna pesa, lakini pesa nyingi zinaenda kwenye mifuko zao. Wao wanaangalia tumbo zao, wanaangalia familia zao, lakini hawa Wakenya wengine walala hoi, hawana nafasi, hawana chochote, hawana mbele wala nyuma, so wengi watakufa. Na iwapo Kenya wanataka tusimame tuwe salama, serikali ni iamuke, ikae chini, iwe kama kitu kimoja, iache kusema ABCD, iache wizi, iache ufisadi, wachukue hizo pesa ambazo wanaiba. Kuna zile pesa ambazo wanasiasa wengi wameiba wakaenda nazo. Serikali ikiamua ifuatilie one by one, Anita, tutasimama na tutajenga kiwanda chetu cha dawa na Wakenya watafaidika. Hatutataka tena kuhangaika kwenda nje, hatutafikiria kwenda kukopa, hatutafikiria kwenda China, hatutafikiria kwenda kwa Trump kwenda kupiga magoti na kuomba msaada. Tutajisimamia sisi kama Kenya iwapo tu ufisadi utaisha.
Asante sana.
Jana kumekuwa na hafla ya sekta ya afya Mombasa. Na one of the issues ambayo iliibuka ni kuhusiana na kujiondoa kwa ufadhili wa Marekani, especially kwenye WHO. Waziri Baraza aliulizwa swala hili, akasisitiza kwamba yes, ni pigo ndio, and I think because of that kutakuwa na crisis meeting kwenye baraza la mawaziri na serikali kuangalia other alternative, kutafuta other donors and funders wasaidie juhudi hizi, other donors and funders.
Don't you think this was supposed to be a plan B long ago kwa manifesto ya kila mtu ambaye yupo katika serikali?
Sasa hatuna hiyo manifesto, tumepatikana
Ndo nasemaje, ndo nasema what other funds zenye zinakuja kutoka nje zenye zikija zikikatishwa hivi Kenya tutaumia.
barefoot.
For example, kwa mfano kama tuna sekta yetu ya security iwe inategemea Marekani kuja kufund, alafu wakatishe, tunasimama wapi sisi?
Inafaa waangalie.
Hiyo inamaanisha kwamba serikali inafaa kuwa iko na kitengo, hata kama Hata kama kuna msaada unakuja, it's the country's responsibility to make sure that watu wanapata afya ile ambayo inastahili kuwa, kukuwe na funds na donors ama hakuna donors.
Uingereza.
Serikali inafaa kuwa iko na uwezo wa kujitegemea. Ndio yule donor akija akikwama tu, tuko na server yetu ambayo inatusaidia hapa mtaani. But sasa Kenya imekuonyesha kwamba tumeonyesha kwamba we are vulnerable.
It's not only Kenya.
But I'm talking about my country. Acha nizungumze kuhusu nchi yangu.
It's not only Kenya.
Mwanzo tukirudi, ngoja nilipe deni mwanzo la jira.
It's not only Kenya.
Alafu tutakuwa tunaniambia it's not only Kenya.
Sio Kenya peke yake.
Mimi nazungumzia hapa ambacho kinatukuta, kinatukumba, kinatuuma yani. Tutegemea watu mpaka lini?